Alama 9 kibindoni na robo fainali ile pale mbele kabisa. Sawa sawa, eh? Michezo mitatu, ushindi mara tatu, magoli na matano ya kufunga
Na kuruhusu bao moja.
na kuruhusu bao moja. Ni timu ya namna gani ukisikia hizo takwimu kwanza?
Of course, timu yetu tunaijua ni timu nzuri. Ina wachezaji wengi wazuri, experience, exposure ya hali ya juu sana. Nafikiri awamu hii tuna timu nzuri zaidi kuliko chani ambazo tumewahi kupita, kwa maana ya ile morali ya wachezaji iko juu, lakini kwenye quality wengi ni wale wale, unajua 2019 wengi ambao walikuwepo ndo hawa hawa, na ndo wale ambao tuliendaga nao kule AFCON, ndo hawa hawa ambao tuko nao wengi, ambao wameondoka ni wachache. Lakini tuna timu ambayo ni nzuri zaidi kwa sababu morali iko juu sana. Sasa inawezekana uwepesi wa wapinzani ambao tumekutana nao kwenye kundi pengine umechangia hicho, au inawezekana pesa ambayo inatolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu mbalimbali, inawezekana pia nayo imechangia, inawezekana. Hivyo ni vitu ambavyo inawezekana vimechangia kuifanya timu yetu ya taifa iwe na morali hii ambayo tuko nayo. Lakini cha kwanza cha muhimu zaidi ni kwamba tumefuzu kwenda hatua inayofuata, kitu ambacho hatukuwahi kufanya hivyo kwa miaka yote ambayo tumewahi kushiriki. Lakini tayari hii kufuzu kuna namna imetuwekea alama ambayo kwenye michuano ya CHAN inayokuja, ambao sisi pia tutakuwa wenyeji, maana lazima tucheze mechi za qualification. Tunaweza kwenda kucheza sasa tukiwa tumemake statement kwamba kuna kitu na sisi tuliwahi kukifanya na kinaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa performance ambayo tumeonyesha awamu hii ni performance ambayo inatupa hali kidogo ya kujiamini kuelekea kwenye michezo inayokuja, and I believe kwamba kwa kile ambacho tumekifanya kinaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya yanayokuja. Kwa bahati mbaya sana sisi tutakutana na mpinzani na wapinzani ambao watatoka kwenye kundi la Kenya, kwamba kama Kenya ataongoza kundi hatutakutana naye kwa sababu possibility ya sisi kuongoza kundi ni kubwa. Lakini kama Kenya atamaliza kundi nafasi ya pili, tutakutana na Kenya. Hapo sasa ndio kwenye changamoto. Hapo sasa ndio sehemu ambayo tutaenda kukutana na wapinzani halisi. Yaani kutoka kwenye hatua hii ya makundi kwenda hatua inayofuata, tutaenda kukutana sasa na wapinzani halisi. Yaani tutaenda kukutana na ile tunasema ni kile kipimo halisi cha mashindano. Tutaenda kukutana nacho hapo mbele, na hapo tukishinda ndo tutaanza kurudi nyuma na kusema yes, we have to proud ourselves. Lakini kwa sasa hivi nadhani tuweke kwanza pamoja kwamba tunasifia timu yetu inafanya vizuri, lakini tuwakumbushe wachezaji kwamba tumekutana na wapinzani ambao tumewazidi vitu vingi, kuanzia kwenye ubora wa ligi, maandalizi na kila kitu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunapaswa kuwakumbusha wachezaji ili wasije wakaenda kucheza mechi za mtoano wakiwa na mentality hii ambayo wako nayo kwenye mechi hizi. Umeelewa eh? Unajua tunasema kadiri unavyoshinda mara nyingi ndivyo ambavyo confidence inazidi kuwa kubwa zaidi. Sasa confidence ikiwa kubwa zaidi ukashinda kuilimit, inaweza kukufanya ukawa na ile overconfidence, yani ukajiamini kupitiliza. Ukijiamini kupitiliza inaweza kukuathiri wewe sasa mwenyewe. Sasa tumeshinda mechi tatu mfululizo, kwa hiyo tunajiamini kwa namna moja ama nyingine. Lakini huku kujiamini ambako tuko nako kwenye hatua ya makundi, tusije tukaenda nako pia kwenye hatua za mtoano, kwa sababu hatua za mtoano tunaenda kukutana na mataifa ambayo yana quality sawa na sisi au ambayo yametuzidi. Kwa hiyo tukijiamini kupitiliza, tunaweza kuwapa advantage wapinzani wakatufunga kirahisi.
Sawa sawa. Ukitizama Kenya, umezidiwa quality na Morocco. Umepata ushindi wa goli 1-0 tena timu ikiwa pungufu. Kumbe inawezekana mwalimu akija na mpango mzuri wa kucheza dhidi ya timu ambayo imekuzidi wewe quality, kwa sababu hao ni mabingwa mara nyingi wa CHAN nadhani. Ukifananisha na Kenya nikimaanisha
Wala sikumbuki kama Algeria wamewahi kuchukua. Nadhani hawajawahi.
Morocco.
Morocco sawa. Morocco sawa.
Nazungumzia Morocco ndio waliofungwa na Kenya.
Alafu tumetoka kundi letu, tunaweza kukutana na Morocco ama na Kenya eh?
Ndio nakwambia.
Sio Algeria.
Yes.
Algeria kwenye kundi la Uganda.
Ni Morocco. Yes, Morocco na Kenya. Kumbe mwalimu akija na mpango mzuri, kuna uwezekano wa kufanya vizuri mbele ya timu ambayo Imekuzidi quality. Mfano wa Ben McCarthy. Hana star hata mmoja kwenye kikosi chake, lakini anaondoka
Lakini kwani Kenya ina star zaidi ya Victor Wanyama?
star Sio hapa kina waliomkimbia kina Mohamed Bajaber ndo mastaa wao.
Unajua kuna kitu kimoja
Sawa, hana hao mastaa. Tuseme hana star kwenye klabu yake hata mmoja. Kifananisha hata na Tanzania, sisi tuna mastaa wengi ujue kwenye timu yetu ya taifa. Kina Clement Mzize ni mastaa.
Wa Instagram.
Hapana, mastaa kaka.
Sawa.
Sawa. Kina Mohamed Hussein ndio star Mohamed Hussein.
Ni sawa. Unajua kuna kitu kimoja Yasini.
Na
Unajua kwa miaka mingi ya nyuma Kenya huwa wanakuaga juu yetu eh. Ila ikitokea wanapurukushani zao zile za ndani, kwa sababu nao purukushani haziishagi. Yaani sio tu kwenye siasa, hata kwenye shirikisho lao. Kukaa miaka 6 7 hivi bila mzozano mzozano hawawezi.
hawezi.
Uelewe? Kwa hiyo kinachowaangushaga mara nyingi ni ile migogoro yao ya ndani. Lakini migogoro yao ikiisha, huwa wanakuwa na timu bora sana ya taifa na wanakuwa na ligi bora kweli kweli. Sasa tangu migogoro kule kwa imeisha, huu ni mwaka wa pili. Msimu uliopita ligi yao imechezwa full. Huu unaenda mwaka wao wa pili, ligi ikiwa inachezwa vizuri. Kwa hiyo wanakuwa na ligi nzuri. Wamekuwa na ligi ambayo imeproduce wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kutengeneza timu ya taifa bora ya wachezaji wa ndani. Umeelewa eh? Wapo wachezaji wao mastaa kweli hawapo. Victor Wanyama, Olunga pia hayupo. Wapo wengi wengi ambao hawapo. Kina Duke Abuya hao hawapo. Ni wachezaji wazuri sana kwa timu yao ya taifa. Lakini tazame timu yao inavyocheza chini ya Ben McCarthy. Unaona ni timu ambayo of course mapungufu madogo madogo yapo, lakini wanajua nini wanachokifanya uwanjani. Angalia mechi yao dhidi ya Morocco. Wamefight kweli kweli. Yaani unaona ile fighting spirit yao iko juu sana. Sasa hiyo inaweza kuwasaidia sana kwenye mashindano haya, lakini pia ujue Kenya moja pia support kubwa ambayo wanaipata ni mashabiki. Unajua wanaingiza mashabiki wengi kuliko hata sisi eh. Na ndio nimekuja kugundua kumbe huwa Watanzania hawana uzalendo na timu yao ya taifa. Yaani Watanzania wengi ni wanazipenda timu zao za Simba na Yanga, ila hawapendi mpira. Ila Kenya inaonekana wanapenda mpira. Unajua Kenya hata mechi ambazo Harambee Stars haichezi, mashabiki wako wengi uwanjani. Sisi huku Taifa Stars isipokuwa uwanjani, unakuta uwanjani watu hata 1000, 3,000 hawafiki.
Na hata kama wakifika watu uwanjani wanakaa tu.
Wanakaa tu. Angalia mechi ya pili,
Angalia Harambee Stars kwenye mchezo ni wanashangilia mwanzo mwisho.
kwanza wamegeukia juu kwenye majukwaa.
Kwanza wamegeukia juu mwanzo mwisho.
Hawataki kuangalia uwanjani kinachofanyika. Sasa unajua ni ngumu baadaye mchezaji kuja kusema nani, mshabiki kuja kusema mchezaji fulani hafai, ni ngumu kwa sababu yeye kilichompeleka uwanjani kushangilia. Wameshikana hivi, wamegeukia juu kwenye majukwaa, wanashangilia. Hawajui kinachoendelea huku chini. Umeona? Kwa wao wanatoa hamasa kwenye timu yao na timu zote ambazo zinacheza kwenye mashindano. Sasa ikitokea tumekutana na Kenya, kusema ukweli kazi tunayo. Na huo ndio ukweli mchungu ambao watu wanapaswa kuuelewa. Tukienda kukutana na Kenya, watu wasifikiri kama wale ni Madagascar, wasifikiri kama wale ni Mauritania, wasikufikiri kwamba wale ni Burkina Faso. Kwanza wanatakiwa kujua mashabiki wa mpira wa nchi hii kwamba Kenya wako kwenye kundi gumu
Na wanatwanga, wanapeta.
na wanapiga mpira wa maana. Sisi tuko kwenye kundi ambalo sio gumu kama kundi la Kenya. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukitokea tumekutana na Kenya, tujiandae kwenye huo mchezo kwamba chochote kina uwezo wa kwenda kutokea. Uwezekano wa kufuzu upo na uwezekano wa kutolewa pia upo.